Hiyo kitu izimwe kama nyungi ya juzi, mkutano iendelee. Leo hakuna kuhepa. Sasa mumeelewa kwa nini baba alituachia baba. Mnyi mnadhani baba alienda? Baba ako tena, wako na babu na hiyo iko sawa. Ha? Izimwe kama bangi hiyo kitu, mkutano lazima iendelee. Alafu watu tena watu hawakuniangusha leo. Walikuwa wanapewa 500 pale kwa two term, wanaitumia kama fare ya kwenda kwa one term. I love it. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Sasa Sifuna ni upange wenye tunatembea Kenya mzima. Sawa? Kazi ni kulinda wananchi. Wakitupa tear gas, tunaikalia. Next ni tunaikalia hadi mkutano iishe, sawa? Mtengeneze sufuria ngumu za chuma za kufunika na kukalia hapo juu ya tear gas. Tuwezi tishika bwana, manongwe nyinyi.
Guys, mumwona venye watu wa Kakamega have dealt with goons who were ferried to go and disrupt that rally in Kakamega. By the way, the people of Kakamega, I didn't know your game, man. I was not familiar with your game because teargas imetupwa pale katikati penye Sifuna alikuwa anaongea. Watu wakasema hawaendi. Sifuna pia akawaambia, oh, waendelee kutupa, leo hatutoki, leo hatubanduki, na hiyo teargas izimwe kama nyongi ya jana. Oh, by the way, by the time I was recording this video, I thought nyongi was hizi vitu zinanunuliwa hapa TikTok za kunyonga, but I've just realized that it is ile ya jana, venye inazimwaga zimwaga haraka haraka, you get, after imemaliza chain nazimwa haraka. By the way, I didn't know that you can even zima tear gas with a jacket. Ai, watu wa Kakamega, I mean, tumekuwa tukipigwa tear gas hapa sana, yani hamwezi tufunza hizi matactic. Kumbe you guys knew that water was not really the solution to tear gas. Kumbe jacket pia ni muhimu. I mean, the people of Kakamega, you are brave. Mimi sijaiona watu wenye ni brave kama watu wa Kakamega. This is amazing. And by the way, to all the Kenyan people, we are taking notes. Tuambie watu wa Kakamega, tumeshukuru sana and we are taking notes.
Usikii hivi ndio Babu Owino na Edwin Sifuna waliland Kakamega, na hii si airport, hii ni shamba ya mtu. Alafu pilot analipwa kama mtu wa nduthi na M-Pesa manze. Kwanza hapo hivi walikuwa wana bargain. Sasa kutoka hapa wakaingia manze tuktuk manze hadi kwa rally. Sasa hizi lazima manze watu wakuwe rada. Ni juu ni noma wewe. Hauwezi tu enda tu unaingia tu nini ovyo ovyo. Wewe.
So guys, ndio tumemaliza Kakamega. Mnaona mpaka kunanyesha. But then nimerealize every time tukimaliza rally ya mimi ndio Sifuna kunanyesha. Sijui ni God ana approve anyway. Tukatupiwa tear gas, ndio. Nawaambia Sifuna ametuambia tuizime, watu wameizima kama nyongi. Imezima pss, imezima. One time. I tell you, people mean business. People mean business. Anyway, mimi ndio Sifuna. Je, wewe? Sembuse wewe. Ili mradi wewe. One time.
Kama hii safari ya Singapore, watu ni vigugumizi. Tusimame pale mental unit, alafu waweke voltage kidogo hapa kwa kifua, maneno itarudi kwa mdomo. Mnajenga bila budget. The whole point of all this was if we elect more, these are not even leaders, takataka ya barabara, they should not be called to any kind of corruption. You get? At no point. But tuko na commander in chief Sugu. Kwa hayo machache.
Watu wa Kakamega County, ai, makofi, makofi, makofi tena, ingine, ongeza ya kilo, funga, fungua, makofi. Watu wa Kakamega County, you've made me proud and thank you so much. Kakamega County, congratulations to you. Watu wa Kakamega, when we mean business, we mean it. Asanteni sana bamwabo beru, bakhana beru, bandu beru, Baluhya ba ingo. Mulembe khandi mukholi kasi indi ndayi sana. Watu wa Kakamega County, mmefanya kazi mzuri.
Tumelinda kijana yetu. Walikuwa wanasema wanakuja kumpigia Kakamega nyumbani. Hiyo haiwezekani. Asanteni sana watu wa Kakamega. You've done us proud. You've protected our only son, Edwin Sifuna. Eish. Lakini Sifuna walitupa tear gas ya kwanza. Sifuna akasema hapana, hii mkutano ya leo hamuharibu. Hii mkutano ya leo itafanyika na lazima iishe, na mkitaka leo mtatuua tukiwa hapa. Hii hatukimbii. Kaambia vijana musiende mahali, kwanza zima hiyo kitu. Funika hiyo kitu ndani ya jacket. Hamujai niambia kumbe tear gas unaweza funika na jacket. Sasa saa hizi nimejua, I'm well prepared. Niko na knowledge ya kuzima tear gas. Ikichapwa nachukua, fungia ndani ya jacket, ilipukie ndani. Now I know. Eh? Akakasirika akasema leo hatutoki hapa. Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu kama bangi. Izime kama nyongi ya jana. Hatutoki hapa. Leo mtatuona hapa. Lakini sasa alifika mahali akakasirika zaidi akasema, we, kama mko na ingine piga. Kama uko na ingine piga. Kumamayo, umbwa.
Piga ingine kama uko nayo. Kumamayo, piga ingine umbwa.
It's only a Luhya who can understand venye hiyo matusi inatokanga kumamayo. Kwanza hata wewe ni venye alikuwa na watu, lakini kama angekuwa mahali penye Waluhya wako peke yao, hakukuwa na watu wengine kabila ingine, angesema hiyo kitu inasemwangwa hivi, kumamayo lisimbwa. Yani kumamayo, we ni umbwa. Ai. Kumamayo umbwa. Ai. Mnakasirisha Sifuna jiji na ako nyumbani. Ai, hatuwezi tupigia nyumbani bwana, it can never happen. Lakini to be honest guys, Waluhya tunakuanga very humble, watu so down to earth, watu tumetulia. But the moment you provoke us, eh? The moment unatuchokoza, we deal with you. Hivyo ndio Waluhya wako wanakuanga silent, wametulia. Ukiwachokoza, they deal with you. Na anakuambianga nitakupiga na ashakupiga. Mluhya anakuambianga nitakupiga, ashakuwekelea ngumi ama kofi ama kiboko, ashakuwekelea. Hawachezangi. But anyway, Kakamega, you've done us proud and thank you so much watu wa Kakamega. Makofi kwenyu, and that is the spirit we want. Lazima tuende pale kwa debe. Lazima tuende pale kwa debe. It is our time. Kakamega people, Kakamega County, asanteni sana. Thank you so much. Hiyo ilikuwa nice one. Kumamayo, umbwa. We, Sifuna. Sisi ndio Sifuna.
Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Kitu. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku. Leo hatutoroki.
Wanasemanga those are men, yani basatsa bo.
Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Balanga basatsa balena. Basatsa bale, basatsa bo. Bakali bale balanga basatsa.
Piga ingine. Piga ingine kama uko nayo. Kumamao, piga ingine umbwa.
Kakamega, kwani mlikuwa serious hiyo design? Aya, ya leo wamejua. Ya, ni sisi ndio Sifuna. Thank you so much. Mchunge hao watu, niliwaambia mtuchungie hao viongozi. Babu na Sifuna, chungeni hao viongozi vizuri kabisa. Sawa? Wachunge kabisa. Alafu naona kuna wengine wamenunuliwa mafuta ya bure na muvae reflector za two term. Lakini wameenda wakaweka mafuta alafu wakachoma hizo reflector. Wameungana na wale wenye wako na akili.
Kuna watu wanasikia vibaya, wao wanatoa pesa ndio watu wakuja, alafu kuna wengine tu wanakuja ndio juu lazima wakuje yani. Sasa hiyo wivu sijui mbona mko na hiyo wivu. Si nyinyi muendelee kutoa pesa. Pesa ni za wananchi. Sasa mbona mnasikia vibaya hajapeana pesa watu wamejaa? Nyinyi leteni tu pesa.
Nilisema goons waache kwenda Kakamega, hawakusikia. Nilisema goons wasiende Kakamega na mkienda mlipwe pesa yenyu mkimbie, hawakusikia. I don't know if you people have watched or have seen. Kuna tear gas imepigwa pale Kakamega. Kwa hiyo Linda Mwananchi pale ya Malemba. Kuna tear gas polisi wamepiga pale, polisi wamepata kichapo mpaka wakakimbia. There is a guy mwenye ni goon amegongwa mpaka imebidi akimbilie tu mahali penye kwa dais ama inaitwanga dais hapo juu. Imebidi akimbie aende, ndio wakina Sifuna wakamchukua wakamficha pale. Amesema ametukosea, lakini msimpige, wacheni. Huyo jamaa ametandikwa. Nilisema goons msiende Kakamega. Kutoka pala Malemba ukuje Shinyalu, ukuje Sigalagala, ukiteremuka hivyo Mahoho pale pale, wachana na pale bwana, wale watakuua. I said that. Hawatakusikia. Anyway, mkutano inaendelea, mambo iko sawa, tear gas iko pale, but makarau wamechapwa, wamekimbizwa na mawe, wametoka hadi wameacha wase pale. And the next stop wanasema wanamaliza Ramadhan, watu wanateremka Mombasa. Sifuna is a force. Wale watu wa ODM wenye mlikuwa mnapiga kelele sijui ni nini, Sifuna is a force. Ndio hiyo mkutano inaendelea. I'm listening and I'm watching it. Kakamega goons wanaona moto. Wale goons wenye walitumwa Kakamega wanaona moto, kutandikwa wenye wanatandikwa si mchezo. You will see it in the news, mutaiona. Nilisema goons, kama wewe ni goon, tafadhali usiende Kakamega. Watu hawakusikia. Na usi. Sisi ndio Sifuna. We are Sifunated. Mombasa next. Wacha niende nisikize tena. Babu kwa sababu. Ai. Luhyas, asanteni sana watu wa Mulembe Nation. Mmefanya kazi mzuri. Khuli kasi indayi. Baluhya, khuli bulayi, khuli halala. Proudly Luhya.
We, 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 we. Huko Kakamega mambo inachemka. Si yule mtu, yule polisi alitupa tear gas, alikutwa. Ai, ai, ai. Wananchi walichukua sheria mkononi mwao. Wananchi wali arrest polisi. Hii ni hatari. Ni noma. Kakamega mnapeleka syllabus mbio sana.
My people, Sifuna in Kakamega si ametingiza ground. Nakwambia watu wako Kakamega na kuna watu hawatapata usingizi this time. Yaani polisi wamejaribu kutupa tear gas wapi? Sifuna amesema mnatupa tunazima na mkutano lazima iendelee. We, Sifuna is unstoppable. Kenyans are Sifunated. Aluta